Nimpongeze kwanza naibu waziri kwa kutujali kwamba ngoja niende nikaangalie mradi unaenda vipi. Lakini sisi umeme huu kama utakapokuwa umefika hapa umewashwa, tutakuwa tumeshatokana na shida za kukopa sola za kuempower si na nini, tunakopa madeni mengine tumezimiwa, mengine umeme umeondolewa kwa sababu ya kushindwa kulipa. Lakini tukipata umeme huu wa unit moja 500 au shilingi 200, utatusaidia kiasi kikubwa na kupandisha uchumi mbele.
Mimi kwa kweli na huu umeme ni mzuri sana. Yaani namshukuru sana yani naibu waziri kwa jitihada za umeme. Japokuwa alituahidi kwamba mpaka mwezi wa 12 unawaka, lakini pia kutegemea na miundombinu ya hali ya hewa sio nzuri, ila vijana wanapambana, wako vizuri. Mimi kwanza nashukuru. Kingine ni changamoto ambazo zipo kwanza hapa katika masuala ya afya. Ni dhahiri. Yaani itakuwa ni vizuri sana kwa sababu hata simu mtu atakuwa anachaji kwa shilingi 200. Unaona tayari yani hapo mtu anaweka vitego uchumi ni vingi vya kusaidia sisi kwa sababu ya umeme ukifika nao ni moja ya maendeleo.
Tumeipata katika maeneo mbalimbali, na kwa sababu miradi ni mkubwa sana, ni wazi na unatekelezeka maeneo mengi, mazingira kama haya yatakuwepo. Lakini nataka nitoe wito kwa wauzaji wa nguzo. Nataka nirudie msimamo wa serikali, nguzo haiziuzwi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kama ima yupo TANESCO au REA akishiriki vitendo hivi vya kuuza nguzo, itakuwa ni kosa la uhujumu wa uchumi. Kihujumu miundombinu ya umeme, ina maana umehujumu uchumi. Kwa hiyo itakalomkuta atajuta. Kwa mimi nitoe wito wajiepushe na vitendo hivi. Lakini kwa wale vishoka wengine wengine tu wanaona fursa, wanajivizia, wanadanganya, wanafoji vitambulisho, niwaambie wananchi, kwa kuwa serikali imeshaweka msimamo wake wazi, endapo inatokea mazingira namna hiyo, washirikishe serikali, washirikiane na serikali. Tunataka tuwabaini na tuwakomeshe, wasisubutu kulipia nguzo nje ya utaratibu wa serikali, wasisubutu kufanya makubaliano na vishoka au na mtumishi yoyote nje ya taratibu za serikali.
Tuliwekee msisitizo, maana umeme kuna sehemu umeme umeelekezwa, lakini kutokana na ufinyu wa fedha au kutofanyika vizuri kwa mradi umeme haujafika vizuri, lakini Kibindu haukuwepo kabisa. Lakini leo hii Mheshimiwa Naibu Waziri, ukienda kwa Mduma mambo mazuri, ukipita barabara hii mpaka Mzia huko mambo mazuri. Yako baadhi ya maeneo machache machache ambayo umeme haujafika, lakini hayo najua kwamba kwanza umeme ufike, lakini baada hapo tuunganishe katika vitongoji vyetu vyote ili mambo yaende vizuri. Na mimi binafsi yangu sina shaka na mkandarasi ndugu Sengerema kwa uwezo wake mkubwa, lakini kwa utayari wake wa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kuna kipindi tulikuja huko Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa mvua inanyesha sana, na hata wakati mwingine tukashindwa kupanda katika mlima kuja huko, lakini vijana wa Bwana Sengerema pale tumewakuta wananyeshewa na mvua, nguzo zinasimama na nyaya zinakwenda kuhakikisha kwamba wana Kibindu wanapata umeme.